Esma Platnumz kwa Tiffah Dangote imezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku bana, miongoni mwa story ambazo zimeibua maswali mengi sana kwa kurungo mbalimbali kuhusiana na issue ya Esma Platnumz, na nikukumbushe kwamba maneno yalikuwa ni mengi sana kwa kipindi ambacho kilikuwa kimepita, na kama ulipitwa na hizi story kuhusiana na roho mbaya ya Esma Platnumz kwa mawifi zake bana, mambo yalikuwa ni mengi sana, mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, na kiliwaka kiliumana kinoma noma, na watu walikuwa wamezungumza vitu vingi sana kulingana na kile ambacho aliwahi kukizungumza Mange Kimambi kwa kipindi kile, sakata la Esma Platnumz pamoja na Malaika ambaye ni wifi yake. Kwa mwisho wa siku bana, sakata limerudi tena kwa mara ya pili kati ya Esma Platnumz pamoja na familia kwake Zari the Boss Lady, baada ya Esma Platnumz kuonekana kwamba haikubali familia ya Zari the Boss Lady kabisa kabisa kabisa, na maneno yakawa ni mengi sana, na hii issue imekuwa ni issue kubwa sana kutokana na kile ambacho amekiandika Esma Platnumz. Pia wakurungu akasema kwamba inawezekana kwamba wengine hawakuelewa kile ambacho alikuwa amekiandika Esma Platnumz, lakini wengine wakasema kwamba hapana, kile ambacho amekiandika bana inaonekana kabisa basi dhahiri haikubali familia ya Zari the Boss Lady. Sasa ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Esma Platnumz kikafanya bana tamaki ikawa ni kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Kama unavyojua bana, Esma Platnumz ni anti wa Tiffah Dangote. Esma Platnumz akaandika kama hivi: heri ya kuzaliwa Queen wa Diamond Platnumz, kipenzi chake maisha marefu, wao umekuwa kadada nao, anti anakupenda Princess Tiffah, au sio? Na kile ambacho amekiandika Esma Platnumz kikaonyesha kwamba kwa nini ajiweke kama yeye kwamba hamkubali sana Tiffah Dangote au na nini na nini na nini. Kuna vitu ambavyo watu walikuwa wanategemea kwamba Esma Platnumz ataviandika akiwa kama ni anti, si ndio? Na kama vile ambavyo unajuaga bana, mapenzi ya anti kwa mtoto wake uaga ni mengi sana, na ndio maana kibongo bongo kuna kile ambacho uaga nakizungumza kwamba usinitanie mimi sio shangazi yako, si ndio? Kwa hiyo mbanga zikani nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba kuhusiana na issue ya Esma Platnumz kulalamika kuhusiana na mahitaji ya Baby Taraji kutokutolewa na Petit. Na mwisho wa siku bana, mambo yakani mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na kama ulipitwa na hizi story na kujuza kwa udogo kabisa ni kwamba kuna tafarani kubwa sana kati ya Esma Platnumz pamoja na Petit, na mwisho wa siku bana, Petit pia alijiweka wazi kusema kwamba Esma Platnumz anamnyima kuonana na mwanae, yani anamnyima nafasi ya kuonana na mwanae ambaye ni Baby Taraji. Mwisho wa siku mbanga zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa pande hizi mbili zinavutana. Esma Platnumz anasema kwamba mtu mzima Petit ampi mahitaji ya mtoto, lakini pia Petit anasema kwamba kile ambacho kinasababisha mpaka mahitaji ya mtoto kutotolewa kwa wakati ni kutokana na Esma Platnumz kumbania Petit kuto kumuona mwanae, si ndio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Niandike comment yako kile ambacho umekisikiliza na kukitazama kupitia Kim Media, kwa sababu hii ni zaidi ya story, lakini pia ni zaidi ya burudani. Chenye sisi tunafanya kila siku ni nzuri, ni tamu, safi, ni OG. Hakikisha kwamba naike kitaani kusakura kilichokuwa bora kabisa kabisa kabisa, na Sakura A na B kuletea sinya ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama Otman Rogers, utakuwa pia umetisha kinoma noma. Tufollow pia kupitia Kim Media, utakuwa pia umetisha kinoma noma, si ndio? Asante kwa time yako nzuri sana na kipekee kupitia Kim Media. Chenye mimi naweza kukuambia sasa hivi ni kwamba hakikisha kwamba unaendelea kushare kile ambacho unakitazama kwa shikaji zako, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG. Na kama unatazama video hii kwa mara ya kwanza kabisa, hii inaitwa Daily Dose, kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kama unahitaji kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya kiburudani, usisahau subscribe mchongo shagu salama kengele hapo chini, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG, si ndio? Ndio. Asante sana kwa time yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Niseme kwamba mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media, na hii ni update na hii ni Daily Dose. Asante na kwa heri kwa sasa.